Katika madhambi yote, dhambi ambayo ni ovu ni dhambi la kuua. Tena ndio katika amri kubwa ndani ya Taurati, asimshirikishe Mwenyezi Mungu, asiue. Na yeye ni nabii na linafanya tendo lile akiwepo anaona, kwa sababu anayefanya ovu na wewe uko na yeye mnashirikiana ule uovu. Nabii Musa alishtuka sana, akamwambia laqad ji'ta shay'an nukra, nakumbuka kweli hutaki kuulizwa, lakini ulilofanya ni jambo ovu sana. Nukra yunkiruhu din wal aql, halikubaliki kiakili wala dini. Wacha dini, ubinadamu, mtu na mtoto mchanga hana dhambi, kumuulia nini? Amekosea nini? Akaambia bana, basi mkiniuliza tena tufuatane. Akaambia basi sawa, mkikuuliza nimekubali makosa yangu. Wakaenda mji mwingine, walipofika kule wanasikia njaa wale mabwana na ni wageni, wakaomba wafanyiwe ikaramu na wale watu chakula. Hawakusaidiwa chochote, wale watu wa mji pale hawakuwasaidia chakula. Baadaye katika kuzunguka wakakutana na nyumba, ukuta wake unataka kuanguka. Abdu Saleh wajada jidaran yuridu an yasqut thabana, ameona ule ukuta unataka kuanguka, akamwambia mwenziwe, unajua tusiache nyumba ianguke, huu ukuta lazima tujenge, ubomoe ujenge vizuri, ile nyumba isianguke. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni rajulun shadidul mizaj, alikuwa ni mtu mkali, yani hachukulii jambo rahisi hivyo. Nabii Musa alimwangalia yule mwenzake, anamheshimu na ni mwalimu wake, na kuna makubaliano ya kutoulizana, lakini kana indahu hafidhatan ala ahli alqarya. Nabii Musa alikuwa na hasira na wale watu kwa sababu.